Ni taarifa tu ambayo ilitokea mtandaoni na ikaendelea mtandaoni jana usiku. Na jana usiku ule ule Azizi alinitumia message. Maana anapenda kuniita mzee wa hujuma. Bwana, hili jambo nilisemee. Nikamwambia bwana, hao ni mambo tu ya mitandaoni hayo, usijishughulishe sana. Wewe focus na mpira, achana nayo. Hayo tuachie sisi, tutaweza kuyajibia. Na mimi nikajua ni mambo tu ya kimtandao kiukweli. Lakini asubuhi leo umekuwa mjadala kwenye vyombo vya habari, kwenye redio mbalimbali. Umekuwa mjadala mkubwa na watu wameujadili. Sasa kilichokwenda mbali zaidi, wakapigiwa simu pia watu wengine ambao wamejitambulisha kama ni wasimamizi wa Azizi na wakathibitisha kwamba Azizi anadai. Na Azizi mwenyewe mara ya pili hakusubiri ushauri wangu. Nimeona tu mwenyewe, nimekutana na posti yake mtandaoni. Kapandisha akikanusha kwamba hadai chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa pale nikajiuliza, sababu jana nilihisi tu ni mambo ya kimtandao, lakini asubuhi ya leo na mjadala ulipokuwa mkubwa na nini na mtu tena akatokeza akaja kuongea, nikahisi hili jambo halijafanyika kwa bahati mbaya.